Hatimaye binti Paula ameamua kurudisha jibu kwa Rayvanny, na hiyo yote ni kutokana na kile ambacho ameonekana kikifanya Rayvanny kwa siku za hivi karibuni mara tu baada ya kuachia ngoma yake ya Tusipangiane. Humo ndani ameshirikiana na Jinako, na katika maneno ama mashairi ama mistari inayosikika katika ule wimbo ni design fulani hivi, waje walianza kusema kwamba ni vijembe ambavyo Rayvanny anavipiga kwenda kwa Paula, ama kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa kama anamjibu Paula, kwa sababu naye Paula si haba. Katika posti zake mara nyingi sana kupitia kwenye Snapchat yake amekuwa akijiachia sana kwa habari ya kuzungumzia mahusiano yake yaliyopita na mahusiano yake ya sasa, huku akionyesha kama hali ya kumdhalilisha hivi Rayvanny kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa kule, au alikuwa anahisi kama hayuko sehemu sahihi, sasa hivi ndio yuko sehemu sahihi. Sasa kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa wanamwambia Paula, mbona sasa kama unataka kuanzisha vita mwenzako mbona amenyamaza? Na tukamwona Rayvanny akawa na panic, ni kama amechukizwa kweli kweli na hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya Paula mara tu baada ya kuachana naye. Ndo tukaona siku ile Rayvanny akagoma kabisa ama akakataa kuyajibu maswali yanayomhusu Paula. Amejibu maswali mengine yote, lakini kuhusu Paula tinted kabisa, akataka kufunga kioo cha gari na kuondoka kwa sababu hataki kumsikia. Tukawa tunasema mbona huenda kuna kitu kikubwa sana ambacho Paula amemfanyia huyu Rayvanny na ndio maana inatokea hivi. Hatujakaa sawa, akaachia huo wimbo wa Tusipangiane. Humo ndani kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimeimbwa na mistari yake ilikuwa inasomeka kama tumeshaachana, hebu toka, maswali ya uko wapi, uko poa, umekula nini, kwani we dokta, tumeshabwagana, we ondoka, maswala ya kunitishia, utaona utajuta, we msoma nyota, live your life and I live my life. Sasa maneno kama yale watu wakawa wanasema hapana, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Ina maana naye pia umeamua kumlipizia nani? Kumlipizia Paula, kwa sababu Paula amekuwa akisema sana huko. Sasa tukaona namna ambavyo kuna mtu shabiki fulani alishindwa kuvumilia, akaweza kumjibu Paula, I mean akaweza kumuuliza Rayvanny kuhusiana na haya mambo anayofanya. Akaona kama mbona kama ni vijembe vijembe, mbona Paula hana habari na wewe alafu unamdisi. Rayvanny ndo akajibu kwa kupanic kweli kweli, watu akasema mbona hivi, mbona unaonekana kama unamchukia wewe ex wako, unaonekana kama unamchukia Paula. Sasa ile reaction ya huyu Rayvanny katika kujibu maswali yanayomhusu Paula ndo kitu ambacho amekuja kukijibu sasa yeye Paula, kuona kwamba huyu jamaa itakuwa anipendi, lakini mimi I don't care, kwa sababu Rayvanny alivyomjibu huyu alimwambia shut up, akamtusi, yani akatukana, yani ni kwamba unazungumza vitu ambavyo yani rubbish rubbish, havieleweki eleweki, yani ni kwamba hataki kabisa kulisikia jina la Paula wala kumuona pengine. Akasema I'm doing my music for my people and I'm making hits for my friends, na sina vita na mwanamke yoyote duniani. Akaposti kitu, I mean, akajibu hivyo. Sasa watu wakawa wanasema mbona kama umepanic, mbona kama una chuki hivi na Paula. Sasa Paula leo hii amekuja na jibu kupitia kwenye Instagram page yake. Kuna kitu ambacho amekiandika style ya Mandonga. Unafahamu style ya Mandonga wewe? Kwamba ukinipiga nimeshinda na nikikupiga vile vile nimeshinda. Kwa mimi ni mshindi tu. Wewe umenitwanga, ndio nimekutwanga, mimi bado ni mshindi tu. Sasa Paula akaja na hili jibu hapa ambalo unaona kabisa ni direct proportional kwenda kwa huyu Rayvanny kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea, kwamba ni kama ni mtu ambaye anaonyesha chuki ya waziwazi kwa Paula, yani chuki ya waziwazi, ikiwa Paula hana hata habari. Unajua Paula haonyeshi chuki, ila tu anajaribu kuonyesha umma kwamba kuna namna fulani hivi kule kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi elewi, havipati, huyu aliyekuwa naye anamspoil, anamng'ang'ania kwa sababu anamdekeza, yani vitu vingi sana ambavyo anavizungumza Paula anaonyesha kwamba sasa hivi yuko sehemu sahihi, unaelewa. Sasa alichokifanya hapa Paula akaandika hivi, ukinichukia kama umenipenda na ukinipenda kama umenipenda, akamtagi pale Kajala. Unaona, yani ameandika hivyo kwamba ukinichukia kama umenipenda na ukinipenda kama umenipenda, in Mandonga style, yani hivyo, yani kwa ni kama anamjibu Rayvanny kwamba utajua wewe, yani ukinichukia mimi I don't care, ukinichukia ni kama tu umenipenda na ukinipenda ni kama tu umenipenda. Kwa anaona kabisa ile ni chuki, ni dhahiri. Kwa hiyo kwake anaona hiyo chuki yako tu, mimi kwangu ni kama tu umenipenda, yani hainishtui wala hainibabaishi. Unafahamu Paula hawezagi kukasirika, always kwenye uso wake kunakuwa na tabasamu. Haujui kuona hata posti moja ambayo amenuna, na akinuna jua kwamba ni pozi tu ameamua kununa, lakini sio kwamba kuna kitu ambacho kimemkwaza. Na endapo ukimkuta amefumba lips zote kwamba amenuna ama amebana mdomo wake, wewe nenda tu kamuongeleshe neno moja kama hajacheka. Paula ni she's fun girl, yani ni kwamba ni mtu ambaye anapenda tabasamu lionekane muda wote ule kwenye sura yake. Kwa kuna vitu ambavyo huwa haviweki moyoni, na ndio maana hata hivi ambavyo anaona Rayvanny anamwanzishia chuki, anaona Rayvanny ni mtu ambaye kama mbona sasa kama ni too much, unakuwa kama unanichukia wakati mimi sina hatia yoyote. Kwa utajua wewe kama unanichukia, kama unanipenda, lakini all I know, ukinichukia ni kama umenipenda, na ukinipenda ni kama umenipenda. Kwa hiyo vyote ni sawa tu, mimi huwa sichukiwi, huwa tu napendwa. Jamani nyie, Paula huyu mwanaume aliyekuwa naye anampa jeuri kweli kweli, anampa jeuri na kiburi, sababu ukifuatilia posti zake nowadays zimekuwa hivyo, mara aseme hiki ananidekeza mimi namng'ang'ania, mara aseme juzi kati tu hapa Paula ametoka kusema kwamba acheni nimng'ang'anie kwa sababu ananidekeza, lakini tena akaja akaposti ile ya kwamba yani yeye yuko tayari ataafe kuliko amwachie boyfriend wake simu na mambo mengine kama hayo. Lakini bado tunamtafuta huyu ambaye anampa jeuri Paula, huyu ambaye anajiona anamfanya Paula ajione yuko ulimwengu mwingine na kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu Rayvanny, japokuwa sio kidirect, lakini unaona kabisa vitu ambavyo anavipost. Kwa Rayvanny unajua ni mtu ambaye ni kweli asilimia kubwa hapendi kuzungumzia mahusiano yake yaliyopita, lakini huwa anazungumzia kwa upande fulani hivi, kuna namna fulani hivi mafumbo mafumbo kupitia kwenye nyimbo zake huwa anavipiga. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekifanya hata kwa huu wimbo wa tusipangiane, yaani kwamba tusimpangiane life, tumeachana, wewe live your life, me I'm living my life na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaona kabisa pengine Rayvanny anakasirishwa na hivi vijitabia tabia vya Paula, na ndo maana amekuja na hilo jibu. Lakini Paula kwake ameona kama huyu jamaa mbona kama ana panic hivi, yaani mbona kama ameanza kunichukia ghafla wakati mimi yani I don't care. Ndo akaamua kuja na hiko ambacho amekiandika hapo kwamba ukinichukia ni kama umenipenda na ukinipenda ni kama umenipenda, mambo hayo. Lakini tunafahamu mkwara wa Kajala juu ya mtoto wake. Yes, juu ya mtoto wake. Yani Kajala hataki kabisa mtoto wake aweze kuchezewa nowadays. Anakuambia yani ni kama sehemu yake laini hivi, yani kwamba ukigusa tu yani wewe umekosana naye, yani umemkasirisha ama umemuumiza. Yani imagine ukaifinya sehemu ile yenye nyama tu, lazima ule mfinyo uingie kweli kweli. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo yani kwake anakuambia bora hata ukosane na yeye, utakosana naye ukimchezea mtoto wake ama ukimzingua mtoto wake. Aliandika kitu kama hiko, yani mtoto wake ni sehemu laini, kwa ukimgusa tu ama ukiingia kwenye 18 zake ama ukimzungumzia ubaya ama ukimtendea ubaya unakosana na yeye. Kwa hiyo ni anajaribu kuweka yale mazingira mjue kwamba hata wale maboyfriend ambao mnamfuata Paula, wale wanaume ambao mnamtaka Paula, jueni kwamba hiyo ni roho ya mama. Yes, ni roho ya mama, na ndio maana pengine hata sasa hivi Rayvanny anachukiwa pengine na Kajala kwa sababu amemchezea mtoto wake, lakini sio kumchezea tu, kuna namna fulani hapa unaweza kuona kama Rayvanny ana hatia, kwa sababu ndo vile sasa asingeweza kuchangamana na Harmonize, na tayari Paula amesharudi upande wa mama yake, asingeweza kumwacha mama yake kule eti kisa mapenzi. Sijui unaelewa pointi yangu. Kwa Paula amefanya maamuzi magumu ikiwa bado anampenda Rayvanny, lakini hatuwezi kujua hapo kati ni kitu gani kiliweza kutokea mpaka wakakwazana ama wakaamua kuachana na vitu vingine vinavyoendelea mpaka leo hii. Lakini Paula ndo hili jibu ambalo amelitoa kwa Rayvanny, kwenda kwa Rayvanny ni kwamba utajua mwenyewe kama ukinichukia, lakini ukinichukia mimi ni kama umenipenda, na ukinipenda ni kama umenipenda. Jamani, drop comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.